Asante sana. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, jirani wa rais. Na leo ni siku ya Easter, wote wa Kenya tumefurahi sisi kama Wakristo.
Ananijua
You know, a good percent of population of this country we are Christian. Na sisi tunatakiananga mema na hatupendangi uongo. Sisi tunaambiananga ukweli kwa kanisa na hata huku nje kwa uwanja.
Na kuna mwingine pia anaitwa
Leo ningependa kuambia rais, niko na maneno kadhaa ningependa kuzungumza na sana sana kwa rais wetu.
Wanaenda ni
Isiwe tu rais unatakiana mema siku moja, because you know kuna event inaendelea kwa taifa. Rais, unatutakia mema, lakini in real sense unaumiza vijana. Hata vijana kutoka huko upande wa kwenyu wanakasirika. They are very bitter with you, Mr. President. No, mimi nilikuambia mimi nakupenda na lazima nikuambie ukweli. Siwezi kukudanganya nikuambie ati ground iko sawa. Watu wanalala huku kwa mauwanja, biashara zinafungwa, investors wanatoroka taifa. Alafu mimi kama kijana yako ni kusifu. I'll be very stupid, nitakuwa very stupid nikikupigia makofi na watu wanakutoroka. Kuna cartel from ODM wamekuzunguka na wanakudanganya.
Unaona Salasya bado
Saa hizi mimi venye nasikiza ground, jamii zote zinataka kuwa na party yao, and ODM will remain a party for Nyanza.
hata unatembea kuna pahali itafika hivi.
Mr. President, can you see between Western region and Mount Kenya region and Rift Valley?
Hizo system zina
Population wapi ni mingi? Kama unataka term ya pili, Mr. President, tafuta wale watu walikuweka kwa uongozi. Bure wewe unarudi tupande mahindi na wewe hapa 2027 nyumbani. Hiyo naye nakuambia, siwezi kukudanganya. Ningependa kuongea mambo ya Fred Matiang'i, waziri ambayo wa Kenya tulifeel impact yake. Mimi siwezi pinga Matiang'i it because president is my brother ya Makalenjin. No. Wanasemanga mgala muwe haki yake mpe. Mimi Fred Matiang'i kazi alifanya kwa hii taifa, mimi kama kijana kutoka Rift Valley nilisikia vizuri sana na niliifeel. Na Matiang'i anaporudi wakati ambapo umeshindwa na kuongoza na taifa, Mr. President, wacha wale free agents wamkaribishe. Sisi hatuko mrengo yako. Mimi saizi siko mrengo ya broad based government. Nimeamua kunyamaza na Wakenya wengine kwa sababu wanajua hiyo ni ujinga na haiwezi saidia Mkenya wa chini. Ukiangalia Raila Amolo Odinga tangia kuwe mbunge pale Lang'ata, jamii yake haiwezi kuambia ametufanyia E, E na E. Watasema tu devolution, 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 prime minister. Nothing else. Ni sycophancy. Na mimi nimetoka kwa serikali because of sycophancy. A lot of people wanakudanganya, Mr. President. Ukiangalia kama ile mambo ambayo inafanyika Eldoret, ambaye ni city ambayo uliingia kwa uongozi na ukaipea status ya city na hata haina street light. Biashara haifanyiki Eldoret. Ni conman na fraudmanship. Unaangalia pale hivyo Eldoret kuna kijana anateseka. Vijana wa rais wanateseka, mwingine ameuza figo ndiye anunue chakula. Na sisi tunasema 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. Kwani are we stupid? Vijana waamke. Tunataka kujua ni nani ananunua organ za binadamu hapo Eldoret. Eti leo sasa wanajifanya wanasema ati wanataka kufunga hiyo hospitali. Na in 2022 election ule mjumbe wa Emurua Dikirr Yohana Ng'eno alikuja kule hivyo Rift Valley na akasema kuna watu ambao wanafanya biashara ya kidney, ya kidney na viungo vya mwili. Lakini hiyo time umemaliza miaka 2 kwa uongozi. Ikiwa Ng'eno alikuwa anakuambia ukweli hiyo wakati, Mbona mlipochukua uongozi alinyamaza mpaka leo? Baada ya miaka 2 ndio unakuja kusema ati Medi ilifungwe. Mr. President, sisi tunaona na tunaona mbali sana. Sisi ndio vijana wa hii taifa. Nyinyi mnajiita vijana na mko 60 years, 50 years and above. Hiyo upuzi hatutaki kama vijana. Sisi tunajua umri ya kijana ni kuanzia miaka 18 mpaka 35. Huyo ndio kijana. Lakini nyinyi ambao mmepita hiyo umri mnajiita vijana, mkinyonya vijana damu, mkiwatumia vibaya. Mnakuja na handouts, mnaanza kupea vijana eti waimbe wimbo yako. Mr. President, this time hatuwezi piga makofi na mambo ya suit, sahau. Hata wajumbe wanaoenda kuingia kwa hizi viti ni vijana. Sisi ndio tutajua ni nani kijana ambaye anajua shida ya mwananchi. Kama ni Kiplagat Oscar anajua shida ya mwananchi, hiyo tukutane kwa ground wakati muda utafika. Kwa saizi Mr. President, ground ni mbaya, toa watu ambao wanakudanganya. Hao watu hawakutakii mazuri.
Unaona Osoro
Eti mjumbe kama senator wa Nandi Samson Cherargei, ati Cherargei sasa anapata nguvu ya kulecture Natembeya na kumwambia vile atakuwa impeached ni mkabila. Cherargei mwenyewe ni mkabila number 1. Wanajificha kwa mambo ya ukabila, lakini hao wenyewe wanaeneza ukabila. Hao ndio watu wana advise president, na unaangalia wanaambia president, Kalenjin pekee yetu tunataka CEOs 50, ati serikali ni yetu. Hao ma CS na ma PS na ma CEOs ambao wanachukuliwa ni watu wanaenda kusanya pesa wakirudishia huyu rais. Wewe mwenyewe rais, wewe unajua hii maneno, na mimi nilikwambia ile wakati nitavaa jezi ya Maguire namba 5, mimi nitaokoa hii nchi. You either come for unikujie tujue shida ya vijana ni nini, ama unikujie kwa njia yenye mnataka. Saa hizi vijana hawezi umia. Wale vijana ambao tumekuwa tukifuatilia siasa zenyu tangu mwanze siasa, tukiangalia na tunanyamaza, tutakuwa wajinga sana. Na mimi nimeamka kama kijana, tunaenda kupigania hii nchi. Lazima hii nchi ibadilike. Saa hizi mimi nimejiunga na kanisa ingine, na hii kanisa ni ya kuambiana ukweli, si kanisa ya kuvaa kanzu, kwa sababu sisi kama ni Wakristo hakuna haja ya kuvaa kanzu.
wale wazuri kama wewe, so wale wabaya ndio wamejaa.
Wewe unaona Faruk anajiita Mkatoliki lakini anavaa kanzu. Hawana msimamo hao watu. Wako mguu mmoja huku mguu mmoja huku. Ukiangalia kama pale hivyo Rift Valley, kuna musician ambaye aliimbia rais wimbo wakati wa campaign 2022. Saizi ni mgonjwa, ako kwa kitanda hata amuki. Lakini hakuna mtu hata anaweza lipia huyo msichana bili ya hospitali. Na mnatuambia SHA inafanya, SHA inafanya nini? Sisi vijana wa college tunachanga kusaidia mwenzetu. Nyinyi mko tu hapo hivyo ni siasa, ati Wamunyoro ni mkabila, Wamunyoro sijui amefanya nini. Sisi vijana wa Kalenjin tunangoja kujua kwa nini hata huyu Rigathi Gachagua alifukuzwa kwa serikali. Kwa sababu watu wa mkono wa rais walikuja kutuambia kwamba watatuambia kwa nini wametoa Rigathi Gachagua. Sisi vijana wa Kalenjin mpaka leo tunangoja kujua kwa nini Rigathi Gachagua alitoka kwa serikali. Kwa nini alifukuzwa? Alifukuzwa kwa nini? Alifukuzwa kwa nini? Kwa sababu ya kuuliza watu wake kutoka Mlima Kenya, biashara yao Mr. President hawezi funga, wacha waendelee kufanya biashara. Hiyo ndio kitu eti mnasema ati Gachagua ni mkabila. Gachagua si mkabila. Hizi siasa tunarudishwa kwa ukabila hakuna. Na kama Gachagua ni mkabila, kwa nini rais ulijua Rigathi ni mkabila after 2022?
Hawa watu wote
Na hapo nyuma yote mmekuwa marafiki, mmekuwa kwa serikali kuanzia zile miaka za Moi. Mmekuwa mkishirikiana, mkifinya vijana, mkifanya nini? Rigathi, kama hata wewe ni mtu huko genuine, tuambie ni nani walikuwa wanafinya vijana wakati wa maandamano ya Raila Amolo Odinga hapo nyuma. Ndio tukifix nation Tunasonga mbele, hatutaki kudanganywa hapa hivi na ukabila. Sisi hata kama ni huyo Natembeya, sisi Wakalenjin tutampigia kura this time because tunataka mtu mwenye anasikiza wananchi. Tunataka mtu anakuja chini anakaa na mwananchi, si kama wewe mtu ambaye anakukaribia eti ni Itumbi na Sudi na Faruk peke yake. Haiwezekani. Hapa vijana umekuwa mkizunguka mkiomba kura mkiishi nini na vijana. Hiyo wakati vijana hawako wananuka jasho. Ati sasa vijana wananuka jasho, eti hawataki wakaribie rais. Mtu kama Alfred Keter, rais wewe mwenyewe ulimnyang'anya ticket. Sisi vijana tulikuwa tunapenda Alfred Keter. Ulimnyang'anya ticket ambayo wananchi walimpigia kura. Kuna wengine ambao tulikuwa tunaona uongozi kwa Alfred Keter ulizima nyota, lakini sasa nyota yake inaenda kung'aa kwa sababu Alfred Keter, mimi naomba Wakenya wote, sisi jamii ya Wakalenjin hatujakosea mtu anything. Mtu ambaye amewakosea Wakenya ni William Samoei Ruto, Oscar Sudi, Faruk na hawa puppets ambao wamemzunguka. Sisi kwa ground, sisi ni watu innocent. Sisi tunateseka kama nyinyi. Sisi hata mahindi inakosa bei, ngano inakosa bei. Ni eti rais ni mkulima. Rais anajiita mkulima 001 na hakuna mbolea, watu wanapanda mahindi bila mbolea. Madawa za ukulima zinapotea, mbegu zinapotea. MD Kenya Seed Chepsiror ni jirani yangu. Hata community jirani, yani hata community watu wanalia.
Angalia mama yako. No, angalia mada yako na
Wanasema rais anatuumiza, rais nini, mambo haisongi nini.
angalia mama yako na
Na mtu kama huyo hawezi saidia rais.
mimi nimeona na macho. Ili hata utapata na haki hapa na sister yako na kama
So Mr. President, this time youth, hata kama tutakuwa partyless ama tutakuwa na party, because I'm sure hatuwezi kuwa partyless. Hiyo mambo ya partyless hatuna. Afadhali hata tusimamishe Kiberenge wa bunge la mwananchi akuwe flag bearer na achukue uongozi ya taifa. Kama hii ndio uongozi unatuambia uongozi. Kimwarer na Arror, hiyo pesa ulikula. Uhuru hata mwenyewe alikuwa ndani alikula. Ule Rotich wa Treasury alikuwa ndani kwa hiyo scandal alikula. In Rift Valley in Western Kenya hakuna dam ya kudistribute maji to residents of those areas. Na kulikuwa na pesa ilikuwa kwa budget mulikula 60 billion. 60 billion. Bala upe watu maji usaidie watu kule Kerio Valley wanaumia. Hiyo pesa ulikula, tukanyamaza tukasema wacha tu tungoje akiingia maybe atatekeleza. Kimarin, the famous Kimarin Stadium, Kamarin Stadium in 6 months kama mnakumbuka. Unajua rais alikuwa anadanganyanga, lakini kwa sababu ni jirani yangu mimi nilikuwa nawachekea nyinyi wa Kenya. Kwa sababu mlikuwa mnapiga makofi na sisi tunajua mnapiga makofi ati in the next 6 months, in the next 2 months ati tumetenga bilioni 15. Budget ndio iko na shida hata yenyewe. Nchi haina pesa, mko na deni mingi kushinda shida zenu. Unajua mimi nikitaka kuingilia shida ya hii Kenya, mimi naona hata Wakenya sisi wenyewe ni wapumbavu. Sisi ni wapumbavu wenyewe, kwa sababu tunaendelea kuungana na kufuata hao watu ati party ODM, ati party UDA. Na hata nyinyi mnaangalia hizi party zote, hakuna party iko na interest na kusaidia mwananchi. Mchunguze mtu mwenye aliwahi karibia kutaka kusaidia mwananchi, aliwahi kukaribia kutaka kusaidia mwananchi. Na mimi mwenyewe na feel ni Fred Matiang'i. Hakuna mtu mwingine ashai karibia. Hakuna mtu mwingine si tushai feel ati anafanya kazi. Apart from Marehemu Magoha na Fred Matiang'i. Hakuna. So Mr. President, kindly please, I think you either coordinate with the Natembeya, with those people akina ule jamaa wa Jicho Pevu. Wewe ongea na hao vijana ambao ulikuwa nao, kwa sababu sisi vijana ndio tutakutegua, tunakujua sana. We know you in and out. Hata ile vitu Malala ameanza, hiyo ni hata mimi niko na play yangu na ndaanza kucheza in public, tuone nani atatoroka hii nchi.
My friend, hizi pesa za wananchi mwache kuiba na kwenda kuficha chini ya kitanda huko Eldoret. Mnapeleka Dubai. Mnapeleka pesa Israel. Sijui wapi huko mkificha hizi pesa. My friend, itafika wakati hata nyinyi mko na watoto, sijui watatembea wapi hapa Kenya. It will reach a time mna abduct wenzetu hapa, pia wenye wanakuwa abducted mahali fulani. Kama hiyo ndio njia mnataka vijana waende, hao vijana ni wazuri na wanaweza enda hiyo direction pia. Mkiabduct wana abduct. Msipochunga, msipokaa vizuri, hata mimi nita abduct Faruk. Kwa sababu hii Kenya lazima ikuwe na watu ambaye wanajua kitu yenye wanafanya na wanasaidia mwananchi.
Saa hiyo ya lesbian ni kusoma.
Mimi ni mtu wa bunge la mwananchi, na bunge la mwananchi ni bunge la kutetea wananchi, si bunge ya kukuja hapa kupiga makofi na kusema kumi bila break na kuanza kupinga wanasiasa bure. Lazima tuambiane ukweli, tuseme hii ndio shida. Hata spika wa bunge la mwananchi, mimi nataka nimpe ujumbe leo. Ni rafiki yangu sana na anaendesha hii bunge, lakini isiwe wakati ambao watu wanakuja kuongea kuhusu wakora ambao wanauza makidini kule Eldoret, ana change topic, anasema waongelee mambo ya CDF. Hao bunge hiyo ndio chakula yao na ni wajinga, hawawezi badilika. Hapo ndio wako. Hata unaangalia spika wa bunge mwenyewe aliwaambia relax, 8.1 billion yenyu mimi nitawapea, msikuwe na shida, because tumewatuma watu oversight, lakini wanaharibu kila kitu huko. Wamekimbia tu ni kukula pesa, kukula pesa na kuimpeachment. Achievement ya Kenya Kwanza government yenye mimi kama mtu mwenye nilipigia UDA kura ni impeachment after impeachment after impeachment. Hakuna kitu ambao wamefanya. Mimi kwa leo nimefika mwisho. Na, ni siku ya furaha, lakini nakasirika nikianza kuongea maovu ile ambaye rais inatendeka under his watch. Because Mr. President, ile kukimbizwa atakimbizwa hii Kenya, hata hawezi simamia Sugoi, labda asimamie Kilgoris ama asimamie UK, because tutawakimbiza, tuko tayari kuwakimbiza na tutawakimbiza mpaka nchi ibadilike. Asanteni sana.